Kwa mambo ya chama cha UDA, na UDA ni chama tawala cha Kenya. Sisi tumekuja kama wana Likuyani constituency or sub county ili to recruit members over 20,000 within 1.5 months. Tunataka to position ourselves kwa mambo ya chama ili hii election yenye inakuja tuko na wanachama thabiti. Tumetoka election juzi, ile general election mwaka uliopita, na saizi tunaona sio wote wenye walikuwa kwa hiki chama bado wapo. So sisi kama wanachama wa UDA hapa Likuyani tumejitoa na tunajitosa hapa kiwanjani kimasomaso ili to recruit members, na hawa members ndio wanaenda kukuja na taswira kamili ya UDA hapa Likuyani sub county kamili. Venye tunasema hivyo, kwa nini tuseme hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu sisi tumeonelea kwamba pale serikali iko, kwa sababu hiki ni chama tawala, tunaelekea kule na members wetu, na huu uongozi unaona wako hapa mbele. Tunataka twende tuzungumzie watu wetu mashinani, na uongozi unaanzia mashinani. Kwa hivyo sisi kama wanachama wa UDA Likuyani tuna support zile structures zipo, na tunaenda kurecruit members kwa wingi. Na kwa hayo mengi, wacha tuzungumzie mambo mengine, and I think mwenzangu wa Sava atazungumzia mambo kadha wa kadha, na mwenzangu Kelly Khadiagala atazungumzia mambo kadha wa kadha yenye yanahusu chama tawala, yenye yanahusu ajenda ya serikali kupitia kwa hiki chama tawala.
Asante sana Mheshimiwa Bright. Kama uongozi wa UDA Likuyani constituency, tunaheshimu zile structures ambazo ziko katika chama, na tunataka tuseme hivi. Juzi tumeona communication kupitia kwa Mheshimiwa Cleophas Malala ambaye sisi tunamtambua kama Secretary General wetu. Communication yenyewe ilikuwa inazungumzia mambo ya appointment ya wale regional na county managers, na sisi tunasema kama chama cha UDA Likuyani constituency branch, sisi tuna support hao regional managers pamoja na ule county manager, nikiwatambua tu Mheshimiwa Alex Hamasi pamoja na Mama Damaris Ondivo. Hao ndio watu ambao chama imeamua watakuja kuangalia mambo ya elections, na sisi hatutambui mtu mwingine wowote kwa sababu chama iko na mwelekeo, na kama chama iko na mwelekeo ni juhudi yetu sisi wote kama wanachama tufuate mwelekeo ambayo chama inasema. Kama wewe unaona ya kuwa uko na nguvu, kuna elections zinakuja hapa mbele, wewe jitokeze, vie for hii election, tuone kama utafaulu hata kupata kura moja. Sisi tunasema ile uongozi ambayo iko sahihi, ile uongozi ambayo iko sahihi ndio tunatambua, na tunatambua SG wetu kama Cleophas Malala. Na wacha niseme hivi, kwa vile tumesema sisi kama Likuyani, sisi tunataka tusiaibishe rais kwa kumpimia kura. Venye alikuwa pale akilaunch ile industrial park, alisema ya kuwa tulimpimia kura. Sisi tumeamua kama uongozi wa UDA Likuyani constituency, watu zaidi ya 20,000 tunaenda kuwa recruit in the next one month. Ama tunasemaje wana UDA? In the next one month sisi tumejitolea na tunaambia chama hata wasilete pesa yao. Sisi tumejitolea kwa udi na uvumba. Sisi tunataka tu tukue shareholders kwa hiyo government yetu ya UDA. Sasa kutokea saa hizi tuko hapa kwa sababu tuna launch grassroots elections, grassroots membership drive. Sisi tumekongamana hapa kwa sababu tunaenda kuregister members kwa chama chetu cha UDA. Na wale ambao walikuwa katika chama kwa njia moja au nyingine wakapoteza mwelekeo, tunawaambia rudini kwa chama, chama iko imara na mnaona uongozi wa chama ni wa vijana. Sisi tunajua chama saa hizi ni vijana, kwa sababu wale wazee wakae nyumbani, sisi tutafute, tutawapelekea kule nyumbani. Lakini chama ni vijana. Na tunasema hivi, tunasema Zile projects ambazo zilikuwa initiated hapa Likuyani, kama ile ya pale industrial park ambayo inaendelea kule, wakati ule wanapeana kazi, wasipeane kazi kwa mapendeleo. Hii industrial park ilikuja kwa ajili Mheshimiwa Ruto aliongea na governor wetu Barasa. Kama ingekuwa Ruto through the Ministry of Trade, hiyo industrial park haingekuwa pale, kwa sababu sasa hii mapendeleo yenye tunasikia hata kuchimba chini tu hii futi moja yenye vijana wanachimba kule, wanakuuliza uko Azimio ama hapana. Wale vijana wote tunaenda kuwa register na wote watakuwa.